Msifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 17 ya mwaka C, mwaka wa Kanisa, katika kipindi cha kawaida cha mwaka 2025. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ya 20 hadi ya 32. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya pili aya ya 12 hadi ya 14. Na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 13. Neno muhimu siku hii ya leo ni umuhimu na nguvu ya sala. Wapendwa ndugu zangu, kutoka somo la kwanza ambapo mahubiri yetu yatajikita, tunamuona Ibrahim baada ya kufunuliwa mpango wa Mwenyezi Mungu wa kuiangamiza Sodoma na Gomora kwa sababu ya dhambi zake. Ibrahimu anaingia katika sala, anaanza maongezi na Mwenyezi Mungu, na maongezi yake haya yanaleta au yanazaa matunda, maana Sodoma na Gomora zinasamehewa walau kwa wakati huo. Basi wapendwa ndugu zangu, kuna mambo machache ya kujifunza. Jambo la kwanza ni kwamba dhambi ni chukizo kwa Mungu. Dhambi huamsha hasira ya Mungu na huchochea maangamizi, maangamizi dhidi ya dhambi yenyewe na mdhambi asiyependa kutubu. Sisi sote ni wadhambi, lakini tukitubu Mungu atatusamehe. Dhambi kwa asiyetubu ni chukizo na huleta maangamizi. Dhambi pia, kadiri ya somo hili, inaweza ikaangamiza si mdhambi tu, bali jumuiya nzima, kama vile ambavyo Sodoma na Gomora ilikuwa iangamizwe yote bila kuangalia kuna watoto, kuna wazee, kuna wachanga, kuna ambao hawajui dhambi, lakini kutokana na wale waliokuwa wanatenda dhambi, Mungu alikuwa amekusudia kuiangamiza miji yote hiyo kabisa. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili ni kwamba sala ina nguvu, ina nguvu hata ya kubadili maamuzi na mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kusali si kufanya kazi bure. Kusali ni kuingia katika mipango ya Mwenyezi Mungu. Kusali ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu mipango yako. Kusali ni kumwomba Mwenyezi Mungu yale unayotaka yatendeke, ikiwa hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu pia. Kwa hiyo sala inaweza mambo mengi, ina nguvu ya kuumba upya ulimwengu uliochafuka, kuumba upya ulimwengu ulioharibika. Ina nguvu ya kubadili mawazo na mipango ya Mwenyezi Mungu. Ndivyo tunavyoona sala ya Ibrahimu inavyobadili mipango ya Mwenyezi Mungu ya kuiangamiza Sodoma na Gomora walau kwa wakati huo. Kwa hiyo sala ya Ibrahimu inajionyesha kuwa yenye nguvu iliyogusa moyo wa Mungu na kumbadili Mwenyezi Mungu na mipango yake. Katika kuonesha umuhimu wa sala, Yesu anasisitiza kusali na anawafundisha wanafunzi wake kusali. Anasisitiza kusali akisema, ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo kila tunaposali, kama tunasali kwa imani, kile tunachoomba tutapewa. Na ndiyo maana Abrahamu alitimiziwa lile ombi lake la Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la tatu tunalojifunza hapa ni kwamba mtu anayesali ni lulu kwa Mungu na ni lulu pia kwa watu wake. Sala ya Ibrahimu inamfaa sana Mwenyezi Mungu na inawafaa watu wake pia. Inamfaa Mwenyezi Mungu kwa sababu kwanza inatuliza hasira ya Mwenyezi Mungu. Hasira za Mungu zilikuwa zimewaka sana dhidi ya Sodoma na Gomora, lakini sala ya Ibrahimu inatuliza hasira hiyo ya Mwenyezi Mungu. Lakini pili, inahifadhi mpango wa Mungu wa tangu kale. Kumbuka, Mungu hakuumba chochote ili kiangamizwe. Hivi aliipenda Sodoma na Gomora, lakini basi walijiharibia kwa sababu ya dhambi zao. Aliumba katika upendo wake na aliumba ili ipate kuishi. Kwa hiyo aliamua kuiangamiza kwa sababu ya dhambi. Sala ya Ibrahimu inapokuja na kutuliza hasira ya Mungu, ule mpango wa Mungu wa tangu kale kwamba Sodoma na Gomora viumbwe na viwepo unahifadhika. Kwa hiyo sala inahifadhi mipango ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana tunasema sala ni lulu Kwa Mungu, lakini pia kwa watu wake. Kwa watu wake, kwa sababu watu wa Sodoma na Gomora wanaokolewa siku hiyo kutokana na sala ya Ibrahimu. Kwa hiyo sala, wapendwa ndugu zangu, mtu anayesali ni lulu kwa Mungu na kwa watu wake. Kwa bahati mbaya, watu wanaosali wamekuwa wakipigwa sana mawe, walikuwa wakichukiwa sana, wamekuwa watu wa kusemwa sana, kana kwamba wanafanya jambo la ajabu, labda la kutisha, kana kwamba wanafanya chukizo kwa Mungu. Wanaonewa, wanasemwa vibaya. Hao ni lulu. Sala zao ndio zinazohifadhi ulimwengu, sala zao ndizo zinazotuokoa. Basi tuwatie nguvu na tuwasaidie, tuwasaidie. Na hii iko kote, kwenye jumuiya za kitawa, kwenye nyumba za mapadre, kwetu sisi waamini, kwenye jumuiya zetu. Mtu anayesali anaonekana kama mtu wa kujipendekeza kwa Mungu. Basi tuwatie moyo na ikiwezekana tuige mifano yao hao. Wapendwa ndugu zangu, Yesu anawafundisha wanafunzi wake kusali ili kuonesha umuhimu wa sala. Hii inaonesha kwamba Yesu angependa kila mmoja asali, kila mmoja awe mtu wa sala. Basi tuige mifano ya watu wema wanaosali katika jumuiya zetu. Lakini jambo lingine tunalojifunza ni kwamba kumbe watu wachache sana wacha Mungu wanaoishi kati ya wadhambi wanaweza wakauokoa ulimwengu mzima. Kumbe jambo la muhimu sana hapa ni kujitahidi, hata kama unaishi kati ya wadhambi, kujitahidi kuhifadhi utakatifu, kujitahidi kuonesha mfano, kujitahidi kumwita Mungu ili awe msaada hata kwa hao wanaotenda dhambi. Kwa bahati mbaya, uzoefu unaonesha kwamba watu tunapenda kuiga mitindo ya jamii tunapoishi. Kwa kuwa wote wanatenda dhambi na mimi nifanane nao, kwa kuwa wanakula rushwa na mimi nile rushwa tu, kwa kuwa wanaiba kura na mimi niibe kura tu, kwa sababu wanafanya hivi na mimi nifanye hivyo. Jambo hilo halifai, kwa sababu namna hiyo na wewe unakuwa chanzo cha maangamizi ya jamii yako. Lakini tazama, Ibrahimu anapoomba sala yake, wakiwemo 50 utaangamiza ambao hawana dhambi? Mungu anasema hapana. Wakiwemo 10 je? Mungu anasema sitaangamiza kwa ajili ya hao 10. Ibrahimu aliishia hapo, lakini awezekana angesema akiwemo mmoja mwenye haki ambaye hana dhambi, utaangamiza mji mzima naye aangamie humo? Mungu angesema hapana, kwa sababu huyu mwenye haki anastahili haki, anastahili haki. Kwa hiyo Mungu atawahifadhi wenye haki na atawahifadhi wenye dhambi kwa sababu ya huyu mmoja au wachache wenye haki. Basi tujitahidi kuwa wenye haki. Mungu atutie nguvu na atuongoze. Tupende kusali, tupende kutenda mema, tuwe wenye haki. Tumsifu Yesu Kristo.